Habari mkongwe na marehemu Leonard Mambo Mbotela imeanza maandalizi ya mazishi ya mtangazaji huyo mkongwe aliyefariki Ijumaa. Kinara wa ODM Raila Odinga amefika nyumbani kwake Leonard Mambo Mbotela kuomboleza na familia ya marehemu, huku Raila akisema kwamba Mbotela atakuwa ama atakumbukwa kwa miaka na zaidi ukakamavu wake katika taaluma ya wanahabari. Wanahabari kadhaa na kadha wa kadha kama vile Fred Obachi Machoka pia wamefika nyumbani kwake Mbotela jijini Nairobi kuomboleza na familia ya mwenda zake.
Majonzi ya kumwomboleza jamaa wao, familia ya mwenda zake mtangazaji mkongwe Leonard Mambo Mbotela hii leo ikieleza jinsi dakika za mwisho za mpendwa wao zilivyokuwa.
In his old age, he developed some complications, especially he had this pressure. His pressure was a bit low. So the doctors, we took him to the doctors at the hospital. They were trying to regulate his pressure, but he developed other complications. And then also with age, his immunity kidogo, he couldn't make it.
Kwa sasa familia inafanya mkutano kujadili mipango ya mazishi kabla ya kutoa siku kamili ya mazishi. Viongozi kadha wa kadha akiwemo kinara wa ODM Raila Odinga walifika nyumbani kwake leo ili kuomboleza na familia hiyo. Kulingana na Odinga, Mbotela atakumbukwa na wengi kutokana na mwingiliano wake na wananchi wa taifa la Kenya. Uhusiano wake na Mbotela ulikuwa wa kufana zaidi.
Time he had issues, he always called me. We've been friends for many years, over 30 years. And he's been one of my close advisors politically. So we've lost a Kenyan patriot, somebody who did not think too much of self, but thought of others, and also taught people how to live with each other.
Mbotela alifariki jana akipokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi, huku Wakenya wengi wakipatwa na mshtuko. Mbotela atakumbukwa kupitia vipindi alivyokuwa anapeperusha hewani kama kile cha Je, Huu ni Ungwana? Amehudumu katika tasnia ya utangazaji kwa kipindi cha miongo 5 sasa. Leonard Mambo Mbotela atakumbukwa na wengi kama mwanahabari shupavu na aliyejituma katika tasnia ya wanahabari humu nchini Kenya. Amekuza talanta ya wengi na kuwashauri wengi. Paul Kirobi, TV47, Lang'ata, Nairobi.